Kombe la Dunia Qatar mwaka wa 2022. Mastaa wanaosubiriwa kwa hamu na hamumu na mashabiki kote duniani. Fainali hizi zinashirikisha mataifa 33. Mastaa hawa ndio wanaokubalika zaidi kutokana na historia na viwango vya ubora, akiwemo Lionel Messi na Cristiano Ronaldo ambao wametajwa katika orodha hii. Mchezaji wa kwanza anayesubiriwa kote duniani ni Cristiano Ronaldo akitokea nchi ya Ureno. Anapiga katika klabu ya Manchester United. Ana umri wa miaka 37. Anaichezea nafasi ya forward. Ronaldo alikuwa na mchango mkubwa katika timu yake kufuzu fainali za kombe la dunia hatua ya makundi. Katika mechi sita alizocheza ameifungia Ureno mabao 7. Huenda fainali hizi zikawa za mwisho kama Messi ambaye ametangaza rasmi. Ronaldo ameweka rekodi nyingi katika mechi za kimataifa ikiwemo ya ufungaji bora, kwani amefunga mabao 117 katika mechi 188 alizozitumikia taifa lake. Licha ya kusuasua msimu huu, mashabiki wanamsubiri akiwa na kikosi cha Ureno. Star huyo amebeba tunzo 5 za Ballon d'Or. Mchezaji wa pili ni Lionel Messi. Anachezea Argentina. Klabu ni Paris Saint-Germain na ana umri wa miaka 35. Anachezea nafasi ya winga. Messi ni mchezaji anayependwa na mashabiki duniani kutokana na ubora wake wa kucheza soka aliyoonyesha tangu alipokuwa mdogo. Nyota huyu anayepiga Paris Saint-Germain ameweka rekodi ya kubeba tunzo za Ballon d'Or 6 akimpiku Ronaldo. Amebeba mataji mengi alipokuwa akipiga Barcelona kabla ya kujiunga na PSG. Nahodha huyo wa timu ya taifa ya Argentina ana ndoto ya kubeba kombe la dunia kwani hajawahi katika historia yake. Messi amepania kufanya vizuri Qatar baada ya kuugua pua katika fainali zilizofanyika mwaka wa 2014. Mchezaji wa tatu ni Kylian Mbappe. Anatokea nchi ya Ufaransa. Klabu ni Paris Saint-Germain na ana umri wa miaka 23. Anaichezea nafasi ya forward. Mbappe ni shujaa wa timu ya taifa ya Ufaransa katika fainali za kombe la dunia zilizofanyika mwaka wa 2018. Forward huyu aliweka rekodi ya mchezaji kinda aliyefunga bao katika fainali alipokuwa na umri wa miaka 18. Mbappe ameichezea Ufaransa mechi 57 na kufunga mabao 27 katika historia ya soka ya Ligue 1. Mbappe anashika nafasi ya 19 katika orodha ya wachezaji waliofunga mabao mengi katika ligi hiyo. Mchezaji wa nne katika orodha ni Neymar Jr. Anatokea nchi ya Brazil, klabu ni PSG na ana umri wa miaka 30. Nafasi anayoichezea ni forward. Nyota huyu ana njaa ya kupata mafanikio ya kubeba taji la kombe la dunia. Kwa muda mrefu mashabiki wamevutiwa na aina ya uchezaji wake. Ni mchezaji muhimu katika kikosi cha Brazil na anasubiriwa kwa hamu na hamumu na mashabiki huko Qatar. Neymar amekuwa hatari msimu huu akicheza sambamba na Messi pamoja na Mbappe katika safu ya ushambuliaji. Mchezaji wa tano ni Kevin De Bruyne. Anatokea Ubelgiji. Klabu ni Man City na ana umri wa miaka 31. Nafasi ni kiungo. Kiungo huyu anayepiga Man City ana kipaji cha kucheza soka na safari hii mashabiki watamshuhudia katika fainali za kombe la dunia katika kikosi cha Ubelgiji. Ametoa mchango mkubwa kwa Man City na kwa mujibu wa wakala wake, soka lake huenda akamalizia katika ligi ya Marekani. Ni mchezaji wa hali ya juu anayekubalika na mashabiki. KDB alishika nafasi ya tatu katika kinyang'anyiro cha kuwania tunzo ya Ballon d'Or ambayo ilifanyika mwezi huu na ilibebwa na Karim Benzema. Mchezaji huyu ambaye alibeba Ballon d'Or mwaka huu ndiye anatokea katika nafasi ya sita katika wachezaji bora wanaosubiriwa kwa hamu katika kombe la dunia ambalo linafanyika Qatar mwaka huu. Karim Benzema anatokea Ufaransa. Klabu anayoichezea ni Real Madrid. Ana umri wa miaka 34. Cheza katika nafasi ya forward.
Benzema amegusa mioyo ya mashabiki duniani baada ya kushinda Ballon d'Or mwaka huu, kwani alistahili kutokana na mchango wake alioonyesha Real Madrid na timu yake ya taifa ya Ufaransa ambayo aliipa ubingwa wa kombe la dunia mwaka wa 2018. Benzema alimaliza msimu uliopita kwa mafanikio akibeba mataji matatu. Vilevile aliibuka kuwa mfungaji bora wa La Liga na kuzoa tuzo tatu mfululizo zilizoandaliwa na Marca. Mchezaji wa mwisho katika orodha hii ni Sadio Mane, anatokea Senegal, chezea klabu ya Bayern Munich, ana umri wa miaka 30, nafasi ni forward. Mane anakubalika na mashabiki kutokana na roho yake ya ukarimu anapokuwa nje ya uwanja. Amekuwa na mchango mkubwa kwa taifa lake la Senegal, hususan kwa watu wasiokuwa na uwezo. Mane alikuwa kinara katika fainali za kombe la mataifa Afrika. Alisaidia Senegal kubeba ubingwa mbele ya Misri. Forward huyo amefunga mabao 6 katika mechi 13 za Bundesliga msimu huu. Vilevile alishika nafasi ya pili katika kinyang'anyiro cha kuwania tunzo ya Ballon d'Or mwaka huu. Asante kwa kuitazama video hii mpaka mwisho. Kwa wakati huu ningependa kukuomba uweze kusubscribe ili upate video nyingine tutakapokuwa tunaizindua.